Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Naitwa Janet Julius. Alikuja rafiki yangu kwa mara ya kwanza akaniambia kwamba kuna wafanyabiashara wa Q NET ambapo kwamba kiwango cha chini kabisa ni shilingi 4,300,000, ambapo ukitoa 4,300,000 unapewa cheni ama saa ya mkononi. After hiyo cheni na saa ya mkononi, kwa kila mwezi nitakuwa naingiziwa dola 200 kwenye akaunti yangu, endapo nitakuwa nimetafuta na nani na wenzangu watatu au wanne. Nikamwambia sawa, na kweli nikaenda nikachukua hela, nikakopa hela, nikaenda nikawapa, na niliwapa hela keshi mkononi, lakini
Uliwapia hela keshi mkononi?
niliwapa hela keshi mkononi 4,300,000.
Shilingi ngapi?
Na baadaye kila nikiwafuata na nikiwaambia kuhusiana, mara niliwapa kama leo, ilikuwa tangia mwezi wa kwanza tarehe 5
Ilikuwa ni lini? Mwezi wa kwanza mwaka huu.
mwaka huu, mwezi wa kwanza.
Aha.
Na nilivyowapa hiyo pesa, nilipowakabidhi ile pesa, wakaniambia kwamba kila mwezi watakuwa wananiingizia shilingi dola 200 kwenye akaunti yangu, na wakadai na akaunti namba yangu nikawapa, lakini tokea hapo hamna kilichoendelea. Nikawafuata ofisini kwao, kila nikiwafuata wanadai kwamba, nikamwambia kwamba naombeni basi hata risiti, wananiambia risiti itatoka kwenye mtandao.
Risiti ya kukupa siku hiyo.
Hawakunipa risiti siku hiyo, walisema kwamba risiti inatokea Malaysia. Ndoa yangu iko matatani, hapa nilipo sipo kwenye ndoa, na hiyo pesa niliikopa na mpaka sasa hivi, mheshimiwa, nahitaji msaada wako, ndio maana nimekuja kwako leo. Nimeshakuja ofisini kwako zaidi ya mara 4 mara 5 sijakukuta. Mheshimiwa, please, nahitaji msaada wako.
Naam.
Kama mimi kwa mfano waliniambia wako kwa promotion, walisema kweli ni 4,200,000, lakini walisema 4,200,000, lakini walisema sasa hivi umekuja kwa kipindi tuko kwa promotion, tumefanya discount, utatoa 3,580,000. Lakini pesa wao ni 4,200,000, 4,300,000.
We ni mkuu wa shule gani? Wewe ulitoa shilingi ngapi? Milioni? Ulimpa nani?
Hawa ndio viongozi wa mwanzo wa pale Moshi.
Kwa ndo wamewashawishi muingie ndani. Si ndio? Wewe ni mtumishi wa Halmashauri ya Manispaa ya Moshi. Unafanya kazi gani pale kwenye manispaa? Huyu mama anadai kwamba wewe ulikuja kumshawishi muingie kwenye kampuni, kwenye hiyo Q NET. Kwa hiyo wewe ndio kiongozi wao. Mmesajiliwa BRELA. Na TIN number unaijua?
Zile certificate zote zipo. Hata sasa hivi, hata kesho ukitaka tunakuletea utaziona certificate ya BRELA na hiyo TFDA.
Bwana, niko na watu hapa na walimu wakuu wa shule, nilikuwa nataka ufafanuzi. Bwana, huyu ni mkurugenzi mkuu wa BRELA huyu. Anaitwa Nyaisa. Ndio naongea naye hapa. Kuomba ufafanuzi mdogo tu. Hii kuna kampuni taasisi inaitwa Q NET, unaifahamu?
Ya, Q NET kwa maana kuifahamu kama BRELA tuifahamu.
Imesajiliwa BRELA hapo kwako?
Haijasajiliwa hapa kwetu. Na tumekuwa tukijibu barua kadhaa kwamba tumekuwa tukiulizwa na taasisi mbalimbali za serikali.
Lakini umesha Naam.
Tumewajibu kwa maandishi kwamba hakuna kitu kinachoitwa Q NET hapa BRELA.
Nakushukuru sana kaka, asante sana. BRELA hawajasajiliwa. Hawajasajiliwa. BOT inayo license institutions za fedha hawajasajiliwa kwa sababu wanabadilishana fedha, sio? Na hata mkiita hiyo ni biashara, mnalipa wapi VAT nyie? Mnadai inafuata faida, mnakuwa matajiri. Sasa ukiwa tajiri maana yake umezalisha faida. Ukizalisha faida maana yake 30% ya faida ni corporate tax. Mmelipa wapi corporate tax? Umelipa wapi wewe procurement officer? Unakaa mbele yangu na mimi unieleze. Unieleze nonsense. Mmewapiga watu wengi, mmewapiga nchi nzima. Kuna maeneo mengine walimu hawaendi darasani, wanazungushana kupata wale binary members wa chini ili wapate faida. Wengine wako mahospitalini. Hamjifunzi kutoka kwenye desk ambayo Rais Magufuli aliifumua. Hamjifunzi. Walimu hamjifunzi kwenye desk. Hamjifunzi kwenye D9. Kampuni juzi ya CITL juzi, watu wengine wamekufa na magonjwa ya moyo hapa Dar es Salaam, wamekamatwa, wamechukua mtu amechukuliwa milioni 300, ameuza shamba la familia. Hamjifunzi. Unapopokea pesa mkononi, hautoi risiti. Nani anaweza kusema kwamba leo nilipokea kiasi gani, kwa hiyo nifanye audit ya mahesabu ya mwaka? Unafanyaje?
Ninyi ni wakwepa kodi kama wakwepa kodi wowote tu. OCD, vyombo vingine vya dola nimewapa watu wenu. Kamateni huyu mtu, wekeni ndani.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.